Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi.
Nikikwambia msanii mkubwa basi unapaswa kusema Harmonize. Msanii mkubwa jibu liwe Harmonize. Huyu jamaa hapoi hapoi. Juzi alikuwa Dubai, jana alikuwa Mtwara, eti leo pia ameposti show nyingine ambayo itaenda kufanyika hapo Kenya katika uwanja wa Naivasha, show ambayo kila mtu ana hamu kubwa sana. Wakenya wamekuwa wakimisi sana Harmonize na wamekuwa wakimwona Harmonize akipiga kazi ile mbaya, huku wakiwa na hamu na shauku kubwa sana ya kumwona nchini Kenya. Harmonize bila kufisha, kupitia ukurasa wake official wa Instagram aliweza kuposti ratiba ambayo atakuwepo nchini Kenya. Alafu nataka kuna kitu nikwambie kwamba kiingilio cha Kenya ni Kenya shilingi 2000, VIP ni Kenya shilingi 7,000. Alafu kumbuka kwamba shimia ya Kenya ni sawa na 1000 ya Tanzania. Kwa hapa kiingilio cha kawaida ni 200,000 na VIP 700,000. Wewe hii si ya kukosa. Kupitia ukurasa official wa msanii Harmonize Disemba 12 mwaka huu wa 2021, like Naivasha Resort, atadondoka msanii Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa huu ameandika hivi: December is for Kenya, yani mwezi wa Disemba ni kwa ajili ya watu wa Kenya. My people, December 12 Naivasha, Tembo coming, announcing two big tau tomorrow morning. Afu akaandika pale let's go to Lake Park. Yani ameweza kusifia hiyo. Pia ameweza kuweka hashtag watu wengi sana ambao unaweza ukawa inbox kwa kupata maelezo zaidi ya show hiyo ambayo itaweza kufanyika huko Kenya. Harmonize amekuwa akipata show nyingi sana licha ya Kenya, lakini katika sehemu nyingi nyingi ambazo kuna media kubwa kubwa zitaweza kusapoti show hiyo, kama Ziki itaweza kusapoti Resort, bila shaka hii ni hotel pia itaweza kusapoti, na pia kuna kampuni kubwa nyingine ambayo imekuwa ikisapoti masuala ya muziki na wasanii ambao wanazidi kufanya poa sana ndani na nje ya Kenya, kama msanii Harmonize pia ataweza kusapotiwa na moja kati ya media hiyo kubwa. Hii si ya kukosa kwa sababu ni nafasi ya Wakenya ambayo wamekuwa na shauku na hamu kubwa sana ya kumwona msanii Harmonize akitoa show nchini humo. Hii si ya kukosa. Haihusu Wakenya tu bali pia Watanzania ambao wanaishi Kenya, hii pia inawafaa. Hii si ya kukosa kwa sababu Harmonize amekuwa akitoa hits baada ya hits, yani ngoma juu ya ngoma. Ikiwa ni shabiki wa msanii Harmonize, Disemba 12 unakaribishwa kumwona live msanii huyo kwa ajili ya kupata show ili moyo wako uburudike na msanii Harmonize. Hii imekaaje kaaje kwako? Sitaki kuongea sana nikiwa Theone Official, nataka wewe ndio udrop comment yako chini na useme kwamba hii imekaaje kwako. Disemba 12 utakuwepo, Harmonize atakuwa na show kubwa sana katika taifa na watu wa Kenya. Sitaki niongee sana, nachokuomba wewe udrop comment yako chini kisha unambie hii imekaaje kaaje kwako, unaisoma vipi? Basi drop comment yako chini. Ulikuwa na mimi Theone Official, asante kwa kuendelea kunisikiliza na kuendelea kuifuatilia channel yako pendwa Theone Official. Naamini hii ni mara ya kwanza na huu ndio mwanzo tu. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official. Kikubwa nitakwambia asante kwa kunipa sikio lako. Thank you. Basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate